Jamani wataalamu wa mambo wanasema kwamba mapenzi ni kama mti wa mtende, yanaweza kuchipua popote pale, hata kama ni jangwani. Huyu jamaa amenasa kwenye penzi la mkuu wa Kilinge aka mganga wa kijiji. Na hapa leo mchizi anaforce apige mechi na mganga, hata kimoja tu, kimoja tu. Mchizi haelewi, yani anabaki kumsifia tu. Ah, unajua wewe ni mzuri sana, yani sielewi hata kwa nini upo huko kijijini. Mtoto mkali kama wewe ulitakiwa uwe mjini, unakula kuku kwa mrija. Mapenzi kweli ni kizaizai. Basi jamaa akiwa anataka kujihakikishia kuwa havamii mali ya mtu mwingine, akamuuliza mganga, mbona unakuwa muoga muoga hivyo? Kwani una mtu au? Mganga akamwangalia usoni kisha akamjibu, mimi sina mtu, afu mimi ni bikira na sitakiwi kabisa kuwa na mtu. Jamaa akaona, we acha mambo zako, binti mzuri kama wewe alafu ukae tu huko kijijini peke yako, haiwezekani kabisa. Mchizi akamsogeza kitandani, kilichofuata ni historia tu. Wagwan, hii ni Nova Recap. Kama ndio mara yako ya kwanza, basi hakikisha una subscribe hapo chini ili tuweze kuwa sambamba. Lakini pia ni kuombe kiroho safi tu, basi gonga like hapo chini na uweke komenti yako kuhusu hii chaneli yetu ili kuisupport video yetu iwe recommended sana na YouTube. Sasa huu jamaa aliyemla mganga ni nani na nini kilimkuta baada ya hapo? Huyu ni mtoto wa mfalme, jina lake ni Prince Ikena. Kwao wana pesa na ufahari mkubwa sana. Jamaa na demu wake ambaye ni mrembo pia, na yeye anaitwa Anita. Ila shida ya Prince Ikemi ni kwamba jamaa hatulii kabisa, yani akiona demu tu moyo unaenda mbio sana, zipu inaanza kufunguka yenyewe, msela anapenda chini kinoma. Sasa leo anapokea simu kutoka kwa baba yake kuwa anahitajika arudi kijijini kwao kwa ajili ya maandalizi ya ndoa yake na huyu demu wake wa kuitwa Anita. Wakapanga safari, yeye, Anita pamoja na ndugu yake, moja kwa moja mpaka kijijini. Ila mchizi kama kawaida yake hatulii kabisa. Wamefika hapa, mchizi anaanza kuwatamani hadi wafanyakazi wao. Da, huyo mwamba. Basi baada ya kukaa siku ya kwanza kijijini, siku iliyofuata mchizi akiwa kwenye mizunguko yake ya hapa na pale, njiani anakutana na mganga huyu ambaye anaheshimika sana hapa kijijini. Mchizi akashuka kwenye gari, akamsogelea huku akiita, "Hey, binti mrembo, binti mrembo, hey mrembo, itika basi jamani." Prince Ikena alipomfikia akashindwa kabisa kujizuia, mwishowe akampiga nyege huyu mganga. Mganga akashtuka sana. Jamaa si anajiamini kuwa yeye ni prince na kila kitu hapo kipo mikononi mwake tu. Kijana, hivi unanijua mimi ni nani kweli? Mganga akauliza. Ah, sijajua, ila najua wewe ni binti mzuri sana na ndio kwa mara ya kwanza na kuona hapa kijijini. Prince akamjibu mganga. Mganga akamwangalia dogo, mwishowe akamwelekeza tu kuwa hebu kuwa makini na hiki kijiji, ndio kwanza umefika kijana. Baada ya hapo mganga akaondoka zake. Mchizi akaanza kumfuata kwa nyuma mpaka akafika karibu na kilinge cha mganga. Basi mchizi akajiapiza kuwa haina noma, ipo siku nitakupata tu mrembo, mimi sijali kama wewe ni mganga au vipi, nachojua nitakupata tu. Mwanamfalme aliporudi nyumbani, si ndo akaenda kumsimulia brother wake, akamwambia kuwa kaka, leo nimekutana na mwanamke mzuri kama malaika, isipokuwa yeye ni mganga. Mdogo wake akamwambia kuwa brother, wewe si umeacha mwanamke wako humu ndani, imekuwaje? Una shida gani wewe mpaka unaenda kufungua zipu huko nje? Utakuja kujitafutia matatizo ndugu yangu. Mwanamfalme hakujali maneno ya kuambiwa, mapenzi yamemtia upofu, haoni wala hasikii kwa mganga wa kijiji. Usiku ule jamaa akarudi tena kwa mganga, anaenda kumchombeza kwa mara nyingine tena. Jamaa amefika pale akaanza kumwaga sifa za kila namna. Binti mrembo wewe, kwa kweli mimi nimekupenda na wala sijiwezi kabisa, nikikuona tu roho yangu iko tepe tepe, naomba unipe nafasi japo kidogo tu, kidogo tu. Mganga akamwambia, kijana, unayaamsha mambo yaliyolala, sidhani kama utaweza kukesha nayo. Jamaa akaondoka huku akijipa moyo kuwa ipo siku nitakula tu, mtoto mzuri kama wewe unakuwaje mganga? Siku iliyofuata Prince na brother wake wakaondoka usiku na kwenda klabu kula bata. Basi wakiwa wanapiga mitungi pale, kuna mrembo akakatisha hapa.
Ikemi kama tunavyomjua kitombitombi, alipomwona tu binti akaanza kumshikashika pale. Kumbe mabaunsa walikuwa hapa pembeni. Jamaa wakaja juu wakaanza kumpiga Prince Ikemi. Kipigo kilikuwa kizito sana. Mchizi alipopata upenyo tu akaanza kukimbia, akikimbilia nje. Wana si wakamfuata huko huko, kipigo kikawa kinaendelea. Sasa wakiwa wamemzingira hapa wanamzibua, ghafla mganga akatokea kimeujiza, mara pap, huyu hapa. Wana wakaanza kukimbiana pale, maana walijua kwamba hii shughuli iliyokuja sasa hivi si ndogo. Basi mganga akamsogelea mchizi na kumpa mkono. Baada ya hapo akapotea naye tu. Sasa walipofika kilingeni, mganga anamwangalia mchizi kama ameumia mahali popote ili amtibie. Mchizi anamwangalia mganga, moyo unaenda kasi kwelikweli, anataka apewe ile kitu tamu ajipigie. Basi jamaa akiwa anataka kujihakikishia kuwa havamii mali ya mtu mwingine, akamuuliza mganga, mbona unakuwa muoga muoga hivyo? Kwani una mtu au? Mganga akamwangalia usoni kisha akamjibu, mimi sina mtu, afu mimi ni bikira na sitakiwi kabisa kuwa na mtu. Jamaa akaona, we acha mambo zako, binti mzuri kama wewe alafu ukae tu huko kijijini peke yako, haiwezekani kabisa. Mchizi akamsogeza kitandani. Kilichofuata ni historia tu. Huku nyumbani watu wanahangaika kumtafuta mwanamfalme. Mke anapiga simu kila chimbo, ila kote hawajamuona. Kaka mtu amechukua mpaka walinzi wakamsaidia kumtafuta, ila bado hakuna mafanikio. Baada ya kurejea walipoenda kumtafuta na hawakumpata, basi malkia akawaambia kuwa mwanangu hawezi kwenda mbali, waliomteka tutawapata tu, nendeni mkamuite mganga ili aje hapa, maana sasa naona tunahitaji msaada wa kiroho. Malkia anawaagiza walinzi waende wakamuite mganga aje kusaidia kumtafuta mwanamfalme, wakati mganga mwenyewe ndio alikuwa anaenjoy tu utamu wa mwanamfalme usiku mzima. Mambo hayo. Usiku kucha walikuwa wanamtafuta. Jamaa ameamka asubuhi, anashangaa kujikuta kwenye kitanda kina mashuka meupe tu. Niko wapi hapa jamani? Mganga akageuka na kumwangalia. Prince wangu, umeamka? Pole sana kwa ajili ya usiku wa jana. Mchizi akajiangalia vizuri, anakuta huku chini mambo yameshaharibika kitambo sana. Ikabidi aulize, ehe, vipi kwani jana kuna chochote kilifanyika? Mganga akamjibu, ehe, tena ilikuwa ni mechi kali sana. Prince akaanza kugeuka pale. Hapana kabisa, haiwezekani, mimi na wewe hatuwezi kuwa wapenzi hata mara moja. Alafu mimi na wewe ni ligi mbili tofauti, haiwezekani kabisa. Jamaa anatoka nje, anakutana na walinzi wake. Alishukuru sana na akawaomba wamrudishe kwao. Prince baada ya kufika nyumbani, maswali sasa yanaanza kutoka kwa mkewe. Ulikuwa wapi jamani? Jamaa hawezi kuelezea alikuwa wapi, maana si anajua usiku mzima alikuwa akimdinya mganga wa kijiji. Jamaa anaishia kusema tu, jana nilikuwa nimelewa, so nikalala tu. Wakati wanabishana, ghafla mganga wa kijiji huyu hapa amekuja. Mfalme akaanza kuongea pale. Mganga, pole kwa usumbufu, ila mwanangu alikuwa amepotea, ila sasa tumeshampata. Tafadhali pole sana kwa usumbufu. Mganga akacheka kwanza. Inawezekanaje mnamtafuta mtu ambaye hajapotea? Mtu amelala zake kwenye chumba chake halafu mnamtafuta? Mfalme ikabidi aulize kwanza, una maana gani mganga? Mganga akamjibu mfalme, mfalme, wewe unajua mwanaume yoyote ambaye atalala na mganga wa hiki kijiji, basi automatically anakuwa mwanaume wa mganga pekee na hawezi tena kutembea na mwanamke mwingine. Mfalme alipiga ukunga mmoja. Hey, jamani, nimekosa nini mimi? Nimekosa nini? We mtoto umeenda kulala na mganga wa kijiji. Hey, jamani, jamani. Mzee wa watu akaanza kulia pale. Mke mtarajiwa alibaki analia tu, miguu yote imeisha nguvu. Mchizi anajaribu kuomba msamaha ila mwanamke haelewi kabisa. Wewe una shida gani jamani? Yaani wanawake wote hawa umeenda kulala na mganga kweli jamani? Mwanamke wa watu akabaki analia tu. Kila mtu anamshangaa mchizi, ugwadu aliokuwa nao ni wa namna gani? Anafungua zipu kila mtaa. Yaani mbaya zaidi, kanuni za kijiji zipo wazi kabisa. Mwanaume yoyote atakayelala na mganga tu lazima amuoe na haruhusiwi kudinyana na mwanamke mwingine yoyote yule. Nyumba ya mfalme sasa hainogi chai. Anita analia kwelikweli. Prince anajitahidi kumbembeleza ila binti haelewi, anahisi kama vile anaota hivi.
Prince na yeye pointi yake ni kwamba mimi nilikuwa nimelewa tu, ndio maana mganga akanichukulia weak point akanifanyia kitu kama kile. Mganga ameniwahi tu kwa sababu nilikuwa nimelewa. Baada ya siku mbili kupita, usiku nyumbani kwa mfalme wanapata ugeni. Mganga wa kijiji amekuja. Mfalme, nimekuja, kilingeni kwangu kuna baridi sana na miungu inahitaji huduma ya mwanamfalme. Hapo mganga alimaanisha kwamba mwanamfalme anahitajika usiku huu akashughulikie ile kitu aliyosema anaipenda. Basi kishingo upande, Anita anamwangalia tu mpenzi wake huku analia. Anatamani kumzuia maana bado anampenda, lakini ndio hivyo sasa, jamaa amejitakia mwenyewe na sasa hivi hawezi tena kubanduka kwa mganga wa kijiji. Usiku ule ukapita, mchizi ameenda kuichapa tena ya mganga wa kijiji. Asubuhi iliyofuata wazee wakaona hii kesi ishakuwa ngumu. Malkia akafunga safari mpaka Kilingeni. Ameenda kumwombea mwanawe kabla mambo hayajazidi kuwa mazito sana. Malkia alipofika alijaribu sana kuongea na mganga, lakini wala haikufikia suluhu. Mganga amekaza, hawezi kumwachia mchizi na inavyoonekana tayari ameshaanza kumpenda. Jamaa baada ya kurudi kutoka Kilingeni, moja kwa moja akaenda kwa demu wake Anita. Amefika pale, jamaa anampigia hadi magoti akimwomba msamaha. Anamwambia kuwa sikufanya makusudi, nilikuwa nimelewa mimi na mganga haliniwahi, ningekuwa na akili zangu timamu wala nisingefanya yale mambo. Sasa mchizi ana maneno matamu sana, akaanza kumlainisha pale mrembo wake. Binti akakolea, wakakaribia kama vile wanataka kupigana mabusu. Kabla hawajafikia hata ile busu lenyewe, malkia akaingia chumbani. Nyie watoto mna akili kweli? Mnataka kufa eh? Prince Ikenna haruhusiwi kukutana na mwanamke mwingine yoyote yule mpaka mganga mwenyewe haruhusu, la sivyo atakufa. Zoezi ikabidi liahirishwe pale. Hawa jamaa, malkia angechelewa kidogo tu angewakuta wameshaanza kupinduana hapa. Mambo yalivyozidi kuwa magumu, mganga amenogewa na huduma ya Prince, hataki kabisa kumwachia. Mfalme ikabidi aitishe kikao ili kumnusuru kijana wake asije kufunga ndoa na mganga wa kijiji. Wazee wa kijiji wakaja pale kujaribu kutatua tatizo, ila hawakufikia mwafaka wowote. Wazee wote hawajui namna ya kuweza kutatua tatizo lile. Wote wanaishia kusema tu hapo Prince ameshajichanganya, inabidi tu amuoe mganga wetu. Asubuhi na mapema, Anita baada ya kuona jitihada za wazee zimeshindikana, mrembo akajitosa mwenyewe hadi kilingeni kwa mganga. Alipofika akampigia magoti mganga akimweleza, mganga, tafadhali na kuomba mwachie mwanaume wangu, nimejaribu kumove on lakini nimeshindwa, nampenda sana huyu mwanaume. We mwanamke, acha ujinga, si mwanaume wako huyu tena, na wala huwezi kumpata tena, tafuta tu mwanaume mwingine, toka kwangu, toka mwanaharamu wewe. Mrembo akafukuzwa pale kilingeni kwa mganga. Mambo yanazidi kwenda kombo tu. Sasa Anita akaondoka zake pale. Akiwa njiani anakutana na mzee mmoja. Mzee akamsimamisha Anita huku akimwambia, binti, pole sana kwa taabu unazopitia, ila kwa kuwa wewe ni msafi wa moyo, basi ngoja nikusaidie. Ipo njia ya kumpata mwanaume wako, unatakiwa kwenda kwa mganga mkuu, huyo atakusaidia tu. Anita alipojaribu kuuliza zaidi, huyo mganga mkuu anapatikana wapi, yule mzee akawa ameshaondoka zake. Basi Anita aliporudi nyumbani akamtafuta rafiki yake huyu na kumweleza ile ishu. Rafiki akamwambia kuwa mimi napajua anapokaa huyo mganga mkuu, nitakuelekeza uende. Siku iliyofuata Anita akafika hadi nyumbani kwa mganga mkuu. Mrembo ametiania kumrudisha mwanaume wa ndoto yake kwenye himaya yake. Anita akapata nafasi ya kuongea na mganga mkuu. Binti akamweleza yote kama yalivyokuwa yametokea. Kisha akasema kuwa ombi langu kwako ni kunisaidia nimpate mwanaume wangu. Mganga mkuu akamwambia binti kuwa kwa sasa niko bize na kazi za kufanya, ila wewe rudi nyumbani uje wakati mwingine. Binti kwa mapenzi aliyonayo kwa mwanaume wake akakubali kusaidia kazi zote za mganga mkuu ili tu mganga mkuu apate nafasi ya kudili na mizimu ili mwanaume wake arudishwe. Basi baada ya masaa kadhaa kupita, mganga mkuu akawa ameshafanya dawa zake pale. Akatoka nje na kumwambia mrembo kuwa rudi nyumbani na utulie, kila kitu kitakuwa sawa. Anita alipiga magoti na kumshukuru sana kwa kupata msaada. Baada ya hapo mrembo alirudi nyumbani. Usiku wa siku iliyofuata, mganga mkuu akatinga nyumbani kwa mganga wa kijiji.
Amefika kumbembeleza asiendelee kuishi na yule mwanaume. Mganga wa kijiji, wewe ni kama binti kwangu, ninakuomba umruhusu huyu kijana aendelee na maisha mengine, moyo wake haupo kwako kabisa. Mganga mkuu alijaribu kumwambia mganga wa kijiji. Mganga wa kijiji alijaribu sana kupinga, ila mwisho wa siku mkubwa ni mkubwa tu. Basi mganga mkuu aliongea naye mpaka binti akaelewa. Mganga mkuu akaondoka zake. Mganga wa kijiji alibaki akitokwa na machozi tu, maana kiukweli alikuwa ameielewa miziki ya mtoto wa kifalme. Siku iliyofuata mganga wa kijiji akamuita mchizi kilingeni. Alipofika tu akamuuliza, hivi wewe bwana, ni kweli hunipendi, hunihitaji kabisa kuwa na mimi? Mchizi akiwa anamung'unya tu maneno pale, anashindwa kujieleza, maana wazee wake wako pale, mkewe yuko pale, watumishi wa nyumbani kwao wako pale, wote wanashuhudia. Mganga, samahani, ule ulikuwa ni utoto tu, ulikuwa ni ujinga wangu tu, naomba unisamehe sana. Jamaa akapiga magoti we, na mwishowe akalala chini kabisa kuomba msamaha. Basi mganga wa kijiji akainuka pale na kuwaambia kuwa nimemwachia mtoto wenu na sasa anaweza kuwa na mwanamke mwingine yoyote yule, ila ikitokea amejichanganya tena kwenye anga zangu sitamwacha tena. Mrembo Anita alikimbia na kumkumbatia mchizi na mapenzi yao yakaendelea tena upya. Wagwan, hili picha la leo linatufunza kuwa mwanamke aliyependa kwa ukamilifu anaweza kufanya mambo makubwa sana ambayo pengine yanaweza kushangaza watu wengine, ili mradi tu yeye aweze kummiliki yule ambaye ni hitaji la moyo wake. Tuambie maoni yako hapo chini, jambo gani uliwahi kufanya kwa ajili ya kumrudisha yule uliyempenda zaidi? Usiache kusubscribe, lakini pia gonga like hapo chini ili video yetu iweze kuwa recommended mara nyingi na YouTube. Jina langu ni Daniel na hii ni Nova Recap. Till next time, ciao.